Mimi naitwa Mapambano Stakus Mageta, ni mkazi wa Geita na ndiye niliyebuni mashine hii rahisi kwa ajili ya kunawa mikono, baada ya kuona kuwa watu wengi tunanawa mikono yetu kwa kuendelea kugusa, wakati lengo ni kunawa bila kugusa sehemu yoyote. Kwa hiyo mashine hii ni rahisi, unaweza kunawa bila kugusa kwa mikono kwa kutumia pedo tu za miguu, utanawa kwa kutumia sabuni bila kugusa sehemu yoyote. Katika jamii bado hali ni ngumu kwa sababu tunatumia vifaa vya kawaida kama bomba za kawaida, ndoo za kawaida ambazo zina koki ambayo kila mtu lazima atagusa kwa ajili ya kufungua koki ile ili kunawa. Kwa hiyo bado hali si nzuri. Nilijaribu kufikiria kwamba hasa hasa kwa gonjwa hili la corona lililojitokeza kwa sasa hivi kwamba lengo ni kutokugusana. Hivyo basi sio vema kugusa kile kinachoendelea kuguswa na watu wengine. Na katika swala la kunawa bado linatukutanisha katika kugusa. Kila mtu lazima atanawa na atalazimika kugusa sehemu hiyo ambayo inafungua maji ili unawe. Hilo ndilo lililonipelekea mimi kubuni kifaa hiki ambacho utanawa sasa bila kugusa.
Watu hao vijana ambao ni wabunifu, basi inabidi waangalie kwa jicho la tatu, ili wakiwepo kama watasaidia sana taifa letu, hasa katika upambanaji juu ya hili tatizo la virusi vya korona, ambayo inaweza ambao wakiwatumia kutoa elimu kutumia hivi vifaa, basi maambukizi yatapungua kwa wingi hapa nchini.
Hii mashine baada ya kuwa imeletwa na huyu mbunifu, hii mashine inasaidia sana kwa sababu masuala ya kushikashika ndio alikuwa analeta changamoto, kwa sababu kulikuwa na maswali mengi kwa wateja wetu wanaokuja kutibiwa kwamba sasa hii haijasaidia kwa sababu kila mtu anagusagusa. Sasa baada ya huyu mbunifu kufika hapa akatuletea hii mashine, watu wamefurahi sana, kwa sababu swala ni kwamba watu wasiguse.